Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya wakati imeanzishwa mwaka 2002 ilianza kwa kutoa huduma za wagonjwa wa nje tu, yani OPD. Lakini kufikia sasa tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya kwa jitihada kubwa zilizofanyika kuboresha huduma za afya nchini, hususani Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya, ambapo mpaka sasa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya huduma zimeongezeka kulinganisha na ilipokuwa inaanzishwa mwaka 2002. Moja, kuna huduma za tiba magonjwa ya ndani, yani internal medicine services, huduma ya tiba na afya ya mtoto, pediatric and child health care, huduma za tiba kwa magonjwa ya wanawake na uzazi, obstetric and gynecology, huduma za afya ya kinywa na meno, dentistry, huduma za uchunguzi, radiolojia na maabara, huduma za famasia, huduma za uuguzi na ukunga, huduma za utawala na uendeshaji wa hospitali na huduma za tiba ya wagonjwa wa nje. Ndugu wanahabari, tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya inajivunia mafanikio yaliyopatikana katika miaka hii 60 ya uhuru, mafanikio ambayo kupitia Wizara ya Afya imefanikisha kwenye hospitali yetu ni pamoja na miradi mikubwa kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura, yani emergency medicine, katika hospitali za rufaa ya mkoa wa Mbeya, ambapo jumla ya fedha milioni 877,573,845 zilitolewa kwa ajili ya mradi huu kwa kushirikiana na Mfuko wa Dunia, yani Global Fund, pamoja na fedha za serikali kutoka vyanzo vya ndani. Haya ni mafanikio makubwa katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kama jengo la wodi wa upasuaji ambalo lina jumla ya vitanda 89 ikiwemo vitanda vya kawaida 72, vitanda vya private 10 na vitanda vya wagonjwa mahututi wanaohitaji uangalizi maalum 7. Mpaka sasa kwa jengo la upasuaji na wodi ya upasuaji ujenzi umefikia asilimia 78. Mpaka sasa serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa kiasi cha fedha bilioni 4 milioni 469 laki 1 74 elfu 288. Jengo la kulaza watoto, jengo la magonjwa ya ndani, mitambo ya uvunaji wa gesi, jengo la CTC na jengo la kuhifadhi maiti. Hayo yote ni mafanikio makubwa katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, kupitia mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau hususan IMF inaendelea na mchakato wa kutupatia miundombinu ya majengo ya ICU na radiolojia pamoja na vifaa tiba vya ICU, radiolojia pamoja na vifaa vitakavyotumika kwenye jengo la dharura kuwezesha uboreshaji wa miundombinu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Ni pesa nyingi imetolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo katika uwekezaji uliofanyika na serikali unaenda kuboresha huduma za kibingwa kwenye hospitali yetu. Hivyo tunapoadhimisha miaka hii 60 ya uhuru wa nchi yetu, lazima tutambue na kuthamini serikali zote zilizopita mpaka serikali ya awamu hii ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.